Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Ili muweze kulipa kodi ya serikali, lakini hata nyinyi wenyewe mbaki na kipato ambacho kinaweza kikawafanya mkaishi maisha mazuri. Sisi serikali tuko tayari kufanya kazi hiyo na hatulali usiku na mchana kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanapata fursa ya kuchimba na wananeemeka na rasilimali waliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hili halina mzaha. Kwa hiyo wewe kama afisa madini umekaa miezi 4 katika mkoa wako hujafika Masuguru, alafu mimi leo nafika hapa, nafika siku hiyo ya kwanza, ujipime. Naomba kusema kabisa, ni lazima wachimbaji wadogo tuwahudumie. Tunaweza tukaona wanatupa mchango mdogo wa kifedha, lakini hawa ndio watu ambao wakifanya kazi watafanya kazi kwa utulivu, watakuwa na shughuli za kufanya, kwa sababu watu wakikosa shughuli za kufanya madhara ni makubwa zaidi. Vijana wakiacha kufanya kazi wakaishia hapa vijiweni, nyie wenyewe mnajua mwisho wake ni nini, si mnaelewa? Mkuu wa wilaya kila siku atahangaika kuleta kamati ya ulinzi na usalama kupambana na vibaka. Watoto wa kike watashindwa kufanya kazi, wataishia kulea mimba na wajukuu wasiokuwa na hesabu. Tunataka watu wachimbe ili wawe wana shughuli za kufanya, lakini wajipatie kipato chao. Afisa yoyote aliyeko katika wizara yetu, sio wa Mbinga tu, sio wa Ruvuma tu, wa mkoa wote Tanzania hii, ninasema ashughulikie migogoro ya wachimbaji wadogo. Tukikuta migogoro ya wachimbaji wadogo eneo hilo haufai, tutakuondoa. Haiwezekani watu wanakaa na rasilimali ya madini maeneo yao, wanataka kujishughulisha kupata kipato halali, sisi tunakuwa kikwazo namba moja. Haiwezekani. Na sisi kama Wizara ya Madini tumejipanga. Kuna baadhi ya maeneo tumeyatenga rasmi kwa ajili ya wachimbaji wadogo, iwe kwenye dhahabu, iwe kwenye vito, iwe na madini mengine ya ujenzi na madini mengine ya viwandani. Tunakwenda kuwapa leseni za wachimbaji wadogo. Lakini na nyinyi wachimbaji wadogo, tunataka muuze madini mnayochimba katika maeneo rasmi. Tumesikia kuna mabroka hapo wananunua vito. Mabroka hao lazima wawe na leseni, mabroka hao lazima wawe na vifaa vya kupimia madini na waweze kununua na walipe kodi. Kama broka wako unamuuzia na halipi kodi, ina maana wewe umeshirikiana na yeye kuiba madini hayo. Mko hapo? Ukishirikiana na broka yoyote unayemuuzia hana leseni ya ubroka, kama ni dila hana leseni ya udila, na mtu huyo mnamfahamu, anachukua madini anayapeleka kusikofahamika, anakwenda kuuza kwenye soko ambalo limejificha, maafisa wetu hawamuoni, halipi kodi. Wewe na yeye mmeshiriki, na huyo broka ameshiriki na afisa wa madini wetu. Afisa wa madini wetu wa mkoa na wa wilaya na wa kwenye migodi, ni lazima wajue mabroka wote walioko hapa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.